Hey, sahii dola ni 143 45. Dola sahii ni shilingi 143 au 45 dola ya dola. Tuliwaambiwa na watu ambao wanafuata mila, wafuati akili. Watu ambao wanafuata mila si masomo. Watu ambao wanafuata traditional zao si maombi. Walituambia Kenya haiwezi ongozwa na mtu ambao hajatahiriwa, mtu ambao hajakatwa. So Kenya haiwezi enda mbele. Kenya haiwezi ongozwa na KE, mtu ambao ako na pipe bado, mtu ambao ako na firimbi bado. Walituambia Kenya lazima itongozwe au ingozwe au ilindwe na wale ambayo wamekatwa au wale ambayo wametahiriwa. Haya, tangu uhuru mpaka sahii, hao ndio wameongoza, hao ndio wamekaa kwa kiti, hao ndio wamelinda. 60 years wamefanya nini? 60 years na hiyo mboro yao umekatwa, wameongoza nao Kenya aje? Na hiyo mboro yao umekatwa, haina firimbi, wameongoza nao Kenya aje? 60 years. Mzee yao wa kwanza alileta ukabila, akakufa. Mzee ya pili akaleta corruption na kukula nchi 24 years, akakufa. Mzee ya tatu akajaribu uchumi hapa na hapa, akakufa. Kijana yao akaleta ubaguzi, akakufa, bado ako hai. Kijana saa hii ingine ameleta ubaguzi, ndio yeye anang'ang'ana, uchumi inamlemea, kila kitu imemlemea. Hawa ni watu wamekatwa, hawa ni watu wanafuata mila, hawa ni watu wanafuata akili zao, wafuati masomo, wafuati dini, wafuati environment, wafuati nani ako na haki ya kuongoza, waangalie ni nani ako na nani ya kuongoza, wanafuata ukabila. Sahii tuko nayo, amechagua ma PS, wamechagua wasaidizi yao 50, na 50 of them amepeana kujuana, amepeana kwa kabila zingine. Alafu nyinyi umepea watu watatu, watu wanne kwa population ya almost 6 million, unapewa watu wanne kwa population ambao watu wako 2 million, 3 million, wamepewa kama 10, kama 100. Je, hii ni ungwana? Halafu nyinyi unalipa tax. Hiyo isitoshe, walituambia bottom up, maisha toka chini inaenda juu, na ni ukweli, maisha imetoka chini imeenda juu. Walituambia serikali ni watu wa mboga na watu wa nduthi, hao ndio wako na pesa sahi. Walituambia hao wawili ni wachaji Mungu, hao wawili Gachagua na Ruto, hao ni wachaji Mungu. Mmoja ni prophet, mmoja ni mfuasi wa prophet, au mmoja ni mwanafunzi wa prophet. Walituambia hawa ni mapasta, hawa ni bishop, hawa ni mafadha, hawa makardinal. Walituambia huyu mwingine ni mchawi, ni mganga, ni mtu wa kurusha mawe, mtu wa kung'oa reli, mtu wa kufanya maandamano, mtu wa kuleta fujo, mtu wa kupindua serikali. Walituambia hizo vitu zote negative. Walituambia maisha imepanda kwa sababu ya handshake. Walituambia maisha imepanda kwa sababu BBI. Je, saa hii maisha imepanda kwa sababu gani? Maisha haijashuka kwa sababu gani? Tueleze. Kila siku wana complain Raila, Raila, Raila.
Kila siku wana complain Uhuru, Uhuru, Uhuru. Kila siku wana complain handshake, handshake, handshake. Je, watafafanua uchumi ya Kenya lini kama kila siku ni complain? Watu wa Rift Valley, watu wa Central, nyinyi usilie, sherekea. Serikali ni yenyu, kampuni ni yenyu, hii kampuni ya serikali ni yenyu. Nyinyi ndio mmegawa macheo, nyinyi ndio mmepewa maviti, nyinyi ndio mmepewa kila kitu. Rift Valley na Central na North Eastern, sherekea, usilie, hakuna kitu mbaya. Biashara iko sawa, pesa ziko sawa, mambo iko sawa. Like the video, share the video, subscribe the channel.